Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, maudhui ambayo kwamba leo nakusudia kuifikisha kwenu ni maudhui ambayo itatoka nje kidogo ya ile maudhui tuliokuwa tukizungumzia siku za nyuma. Tulikuwa tukizungumzia ladhatul ibada, furaha ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, walakin kwa sababu ya yale masiku ambayo tuko nayo, itanibidi nibadilishe maudhui kidogo kwa siku ya leo, ili tukumbushane juu ya swala zima la Lailatul Qadr, kwa sababu hilo ndio kwamba linatufesi kwa muda huu. Anasema mwanafunzi wa masahaba Hasan al-Basri akiwaambia ndugu zake Waislamu aliokuwa nao zama hizo zake, na maneno haya yakarekodiwa na kuhifadhiwa nasi akatufikia leo. Anatuambia nini Hasan al-Basri? Inna shahrakum hadha qad akhadha an-naqisa, hakika ya mwezi wenu hunu wa Ramadhani umeshachukua nusu yake. Na haya ni maneno ya mwanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia ndugu zake kwamba mwezi wenu hunu wa Ramadhani ambao walikuwa ndani yake, qad akhadha an-naqisa, ushachukua nusu yake. Na sisi leo tunaambiana ya kwamba mwezi wetu huu wa Ramadhani ushachukua nini? Nusu yake, bimaana nusu Ramadhani imeenda, tumebakia na masiku machache zaidi. Kisha akawapatia wasia akawaambia, fazidu antum fil amal, basi nyinyi zidini katika matendo. Ikiwa Ramadhani imeenda kukatika na kuisha, na nyie msiishe pia, bali fanyeni bidii ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika ile masiku yamesalia. Nasi tunaambiana ya kwamba tuzidi katika matendo, ikiwa ni saumu, ikiwa ni sala, ikiwa ni asadaka au tilawatul Qur'an, basi tuzidi katika matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna dunya thalathatu ayami, kwa sababu ulimwengu huu tuko nao ni siku tatu pekee. Huu ulimwengu mahama twala, namna utakavyokuwa mrefu na miaka Allah atakayokupa, lakini fahamu umri huo ni siku tatu. Akituambia amma al-amsi faqad dhahaba bima fihi, siku ya kwanza ni ya jana yako na jana yangu na jana yetu, hiyo imeenda na yale aliyokuwepo ndani yake. Kwa hiyo ikiwa mtu jana alifanya bidii ya ibada, hizo ibada zimeokotwa ndani ya siku ya jana zikaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Na kama mtu jana alifanya mambo yasiyoeleweka ya kipuzipuzi, yote hayo yameokotwa na siku ya jana yameenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa siku ya kwanza ya mwanadamu ni jana, na jana ishatangulia na kila kitu chake ambacho kwamba ilipita nacho. Wa amma ghadan, na siku ya pili ni kesho. Falaallaka la tudrikuhu, na huenda hii kesho usiikute ndugu yangu Muislamu. Siku ya pili yetu sisi ni kesho, na hii kesho ina uwezekano tusiipate. Ikiwa jana ishatangulia, iliyobakia ya pili ni kesho, na hiyo kesho hakuna mia kwa mia kwamba sote tutafika. Ima zirudi habari baadaye, ama asubuhi ya kwamba ndugu yetu fulani ameshatuacha. Wa hadha ala Allah yasir, na jambo hili kwa Allah tabaraka wa taala ni jepesi mno sana. Wal yaum, na siku ya tatu ni leo ambayo sisi tuko nayo. Akasema Hasan Basri, fa'mal fi, hii leo ambayo kwamba uko nayo na kumua, fanya matendo ndani ya siku hiyo ya leo.
Pasi na kurukisha muda ya kwamba mimi nitafanya kesho au mimi nitafanya kesho ama nitatoa sadaka kesho. La, ile siku ya leo ambayo kwamba leo ndio unapumua, umetoka nyumbani kwako, umekuja masjid, umesali, unayotoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, inaweza kuwa sadaka yako hii ni ya mwisho na inaweza kuwa swala yako hii ni ya mwisho. Ndio Mtume akamwambia masahaba zake, mnaposwali ni sallu salata muwadda'i, swalini swala za kuaga. Mnaposwali hakikisha swala yako unaitengeneza kana kwamba ni ya mwisho, hautoswali tena, kwa sababu haujui utafika asri, wala hautambui utafika maghrib, wala haujui utafika salatu al-isha, ama utaipata tarawih ya leo ama qiyam al-layl. Hilo ni siri ya Allah tabaraka wa taala, hakuna anayelifahamu. Kwa hiyo ukifanya ibada ifanye kana kwamba ni ya mwisho. Lailatul Qadr khairun min alfi shahri, Mwenyezi Mungu anasema usiku wenye cheo ni bora usiku huu kulikoni miezi 1000. Huu usiku ambao kwamba tumesema tuuzungumzie, Mwenyezi Mungu anasema usiku huu ni bora kulikoni miezi 1000. Mtu akishafanya ibada ndani ya siku moja huu akaupata muwafiqan lillah, akaupata Allah amemwafikia kuupata usiku huu, ajue kwamba usiku huu ni bora zaidi ya umri wetu, ni sawasawa na mtu aliyemcha Allah kipindi cha miaka 83 ambayo kwamba ni sawia na miezi 1000, akiwa mtu mustaqim kwenye taati Allah subhanahu. Sasa kwa nini siku hii ikawa bora ama usiku huu ukawa bora mno mpaka Mtume aseme taharrau lailatal qadr fil witr min awakhir shahr Ramadhan, utafuteni usiku wenye cheo enyi Waislamu katika masiku ya witri, nafanyeni juhudi hiyo ndani ya siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yaani tuutafute, na kutafuta kwetu sisi wanaume wa Kiislamu sio nyumbani. Mina sunna, katika sunna Mtume salama yeye alikuwa akikaa msikitini, akawa msikitini. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aweke azma ya kukaa msikitini masiku haya ya mwisho yote mpaka mwezi wa Eid kuchomoza. Waislamu wakae itikafu masjid, na sio zile itikafu zetu. Muislamu analala nyumbani kisha anakuja saa 9 usiku, kwa sababu ndio time imamu amesema kwamba sisi qiyamul layl inshallah itakuwa saa 9 usiku tunaanza. Kwa hiyo Waislamu wanalala kwa nyumba, saa 9 usiku wanakuja mbio msikitini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumba yake na msikiti kuta zilikuwa moja, lakini Mtume hakusema nalala nyumbani kisha time ikifika toka rudi msikitini. Mimi na wewe nyumba zetu ziko kando na ukuta wa msikiti, tunalala wapi? Nyumbani, tuje usiku msikitini. Hadha khilafu sunna, hii ni kinyume ya nini? Ya sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an, Sura Al-Baqara, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa'afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Tukomea hapa mahali shahid. Ikiwa mtu ameweka azma ya itikafu kwamba atakaa msikitini katika haya masiku ili kuitafuta Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu anamwambia wala tubashiruhunna, wala msiwaendee bibi zenu. Hakuna kufanya tendo la ndoa katika masiku haya ya mtu aliyekania ya itikafu. Wa antum aakifuna fil masajid. Kwa hiyo unalala nyumbani kwa lipi lengine? Ikiwa hili la nyumbani lishawekewa Ukomo kwamba ikishakuwa umeweka azma ya itikaf, la tubashir. Limadha anta tanamu fi bait, kwa nini wewe unalala nyumbani? Taharrau lailatul qadr, itafuteni lailatul qadr. Hii ni oda ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya pili anatuambia Mtume, atakum ramadhanun shahru mubarak, imekujieni Ramadhani enyi Waislamu, mwezi uliobarikiwa mno, mwezi uliojaa mazuri mno, mwezi ambao kwamba neema zimekuwa nyingi. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni kuufunga mwezi huo wa Ramadhani. Tufatahu fihi abwabu samaa, milango ya mbingu inafunguliwa au milango ya pepo inakuwa open wakati wa Ramadhani mwezi mzima. Watughallaqu fihi abwabu aljahim, na hatimaye inafungwa milango ya jahim yote. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wale mashaitani, viongozi wa mashaitani wanaotoa oda kwa mashaitani wengine, Allah anawafunga. Ndipo unapata ibada zinakuwa nyingi, Waislamu wanajitahidi kumcha Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume akasema, lillah, Mwenyezi Mungu, fihi, ndani ya hiyo Ramadhani, lailatun, anao usiku, kuna usiku wa Allah tabaraka wa taala. Hiya khairun min alfi shahrin, usiku huu ni bora mno kuliko ni miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, yule atakayenyimwa kheri ya usiku huu akaukosa, huyu basi amenyimwa. Ndio Mtume akasema utafuteni, kwa sababu ukiukosa huu usiku wewe umenyimwa. Kwa hiyo Waislamu wafanye bidii ya kutafuta time hii na usiku huu, ili wasinyimwe kheri ya usiku huu, kwa sababu kisha upata unahesabiwa wewe umeswali miezi 1000, unahesabiwa umetoa sadaka miezi 1000, unahesabiwa umesoma Qur'ani miezi 1000, unahesabiwa umefunga miezi ngapi? 1000. Yani ibada mustaqima imefanyika kwa kipindi cha miaka 83, unahesabiwa kwa ofa ya siku moja. Allah tabaraka wa taala akatuambia, fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huu ambao kama mtume wenu amesema ni bora na mtu asiukose, na atakayekosa ni kana kwamba amenyimwa huyu. Mwenyezi Mungu anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, Mwenyezi Mungu ndani ya usiku huu anapitisha mambo ya hekima. Kuna majambo mazito Mwenyezi Mungu anayapitisha, yanatekelezwa ndani ya usiku huu. Mambo yenyewe anasema mufassir, fi lailatul qadri yafsulu min al-lawh al-mahfuz ila al-kitabati amru sana, yanatolewa kutoka kwenye lawh al-mahfuz mpaka kuja kwenye kitabu cha mwaka mmoja. Yani kuna maisha ya wanadamu na viumbe vyote kwa miaka yote. Mwenyezi Mungu alipoiambia kalamu uktub, kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Allah, wa madha aktubu ya Rabb, niandike nini e Mola wangu? Mwenyezi Mungu akaambia kalamu, uktub maqadir al-khalqi ila qiyam saa. Kalamu andika budget ya viumbe, andika mpango wa viumbe vyote kutoka saa hii mpaka kiyama kisimame. Kwa hivyo maisha ya wanadamu andika, maisha malaika andika, maisha majini andika, maisha ya viumbe vyote, eka rekodi zao namna vitakavyokuwepo duniani na hali zao zote. Fajara alkalam yaktub, kalamu ikaanza kuandika mpaka ikamaliza. Wajafat suhuf, na ukurasa ulioandikwa ukakauka, kwamba yale maandishi yako pale sasa ni maandishi yale yatokee matukio yake. Ndani ya Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anachukua maandishi hayo ya mwaka mzima anayaleta kwenye kitabu. Sasa namna gani wewe utagonjeka kwa mwaka mzima, utakula nini mwaka mzima, utavaa nini mwaka mzima, utaenda wapi ukirudi wapi mwaka mzima. Matukio yote haya yanachukuliwa ya mwaka, unawekewa pale maisha yako mwaka mzima. Ndio sababu huu mwaka na siku Hii ya Lailatul Qadr ikawa bora mno, Muislamu aikute kwenye taa, kwa sababu ikikupata na istighfar, ikupate unaomba Allah wepesi wa maisha, na ndio hapo unakuchukuliwa maisha yako mwaka mzima, mambo yatakuwa mepesi. Ndio sababu atakayenyimwa usiku huu, Mtume anasema faqad hurim, mtu huyu amenyimwa, kwa sababu watu wanasajiliwa, watu wanarekodiwa maisha yao ya mwaka mzima. Wewe na mimi tumelala. Unapata unalala msikitini ni watu kidogo sana, watu kidogo sana, tunabakia ni sunna. Kwa tunalala nyumbani. Masiku machache hapo Mtume aliongeza taa na ibada, na Mtume mwenyewe akalala msikitini, sisi tunalala nyumbani. Tunasahau ya kwamba hii siku Mwenyezi Mungu anapitisha mambo ya mwaka mzima juu yetu. Min al-ajal, Mwenyezi Mungu ana rekodi watakaokufa kwa mwaka huo na matukio yote Allah ana rekodi hapo. Wal arzaq, na ruzuku, maisha, lishe, Mwenyezi Mungu anakupatia lishe lako la mwaka mzima ndani ya siku hiyo. Kwa hivyo siku za msoto zinapita siku hiyo, siku za shibe zinapita siku hiyo. Wewe umelala au mimi nimelala, na asiyekuwepo lake halipo. Yaani Allah anasajili kwamba huyu ataishi hivi mwaka mzima, wewe na mimi tumelala, hatuna habari, hatuna habari. Kisha ikizidi, Muislamu anakuambia ni sunna, tena rahisi tu, haoni uzito. Mwaka mzima amelala nyumbani kwake, kwa acha tu siku 9 kulala msikitini hawezi, hawezi. Na uenda kwa nyumbani kuna kunguni tele tele, lakini kule kuchukua maamuzi tu ya kwamba mimi acha nitakafal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hizi chache nikae msikitini. Sisi kama hatulali, kuna watu wanalala msikitini kisawasawa. Jana naingia darsa Masjid Munir salatu al-asr, napata mabradha pale wengi wananiambia, ustadhi, sisi tuko hapa kutoka siku ya kwanza 20, tuko hapa, hatutoki asubuhi wala mchana wala usiku mpaka ziishe. Yaani mtu anakaa mwaka mzima napangilia, nikifika 10 la mwisho Ramadhani nakaa 10 zima. Akitoka msalani msalani msikitini, akitoka msalani msalani msikitini, siku 10 zima. Mtu amechukua leave kazini, anakaa msikitini. Wewe umeenda biashara yako, umeenda kazi yako, kule kutoa masaa ya usiku tu. Fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina. Allah anasema mambo tunapitisha hapo ni mambo ya kwetu, hayana mtu mwingine yanayemhusu. Masala ya riziki, masala ya kufa na kuishi ni amri yetu hii, na ndiyo tunafanyia kazi siku hii. Mambo ya hekima tunapitisha wakati huo, mambo hayo ni yetu sisi. Allah anasema peke yangu, hana mshirika hapo. Ndiyo Allah akasema wa fi samai rizqukum wama tuadun, huko mbinguni riziki zenu ziko huko. Kwa hiyo tuzitake riziki zetu kwa Allah tabaraka wa taala. Usiku wa Lailatul Qadri wanaume waamke wakae msikitini na sio kuja kulala tu, la. Leo tunakuwa qiyamul layl, qiyamul layl rahimakumullah, anayenuka na analala mwisho msikiti, anayenuka anaenda mwisho msikiti, usingizi umejaa, imekuwa ngumu. Anasahau kwamba usiku huu akiukosa, man hurima khairuha faqad hurima, atakayenyimwa kheri ya usiku huu, huyu amenyimwa. Na msikitini ni kwa upande wa wanaume, ama kwa upande wa wanawake labda atajiuliza, na sisi je, hukumu yetu gani? Tuje msikitini Lailatul Qadr? Tuje msikitini kumi la mwisho? Jawabu la, wanawake wasije msikitini.
Wanawake wasije wapi? Msikitini. Mtume anasema khairu masajidi nisa a'ru buyutihinna, msikiti bora kwa wanawake ni ndani ya nyumba zao. Kwa hiyo kiamu leili yao na kutafuta kwao Lailatul Qadr na waamkie majumbani mwao. Na hivyo ndivyo Mtume bibi zake walipokuwa, akishaamka msikitini anakwenda manyumbani mwake, anaamsha bibi zake, kisha anarudi masjid. Leo kama nyumbani kwako ama kwangu ni mbali na msikiti, tuko na simu, mpigie mke wako simu, tena imefika, amka. Lakini usitoke naye, naenda naye ahli yako msikitini, la, sio bora kwake. Bora kwake ni nyumbani kwake. Na wanaume bora yao ni msikitini, ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na hapo ndio kwenye ajili kubwa kwa wanaume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitisha majambo ndani ya Lailatul Qadri min al-ajal wal arzaq wama yakunu fiha ila akhiriha, na yale matukio yote yatakayokuwepo ndani ya mwaka huo mpaka mwisho wake Mwenyezi Mungu anapitisha. Wa hakadha ruwiya an Ibn Umar wa Abi Malik wa Mujahid wa Dhahhak wa ghairi wahid min as-salaf. Na hivi ndivyo tafsiri ilivyopokewa ya aya hii kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar na kutoka kwa Abi Malik wa Mujahid, hadha min kibari tabi'in, wa Dhahhak min at-tabi'in wa ghairi wahid min as-salaf, na wengi zaidi ya hao tuliowataja katika wema waliotangulia, wote wanafahamu tafsiri hii katika aya hii ya kwamba Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anapitisha majambo ya hikma. Miongoni mwa jambo ni kina nani watakaokufa kabla ya mwaka mwingine kuingia, na riziki za waja zinapangiliwa ndani ya siku hiyo. Kwa hivyo ima maisha yawe magumu au mepesi, ni ndani ya Lailatul Qadr. Wa du'a silaha almu'min, na dua ndio silaha ya mu'min. Kwa mu'min ajikaze, akae macho ndani ya msikiti, aitafute Lailatul Qadr kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aombe wepesi wa maisha yake, amuombe Allah amfanyie wepesi wa maisha yake, sio kila siku kulia tu, hapo kuna mkono wa mtu, hapo kuna mkono wa mtu, na wewe umelala Ramadhani mzima. Yeah. Watu wanapangiwa ration ya mwaka mzima, wewe umelala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, man yasaluni, ni nani anayeomba? Fa'ataitu mas'alatahu, nimpatie majambo yake. Man yastaghfiruni fa'aghfiru lahu, ni nani anayetaka msamaha nimsamehe. Wewe umelala. Wadhalika kullu layla, na kadhia hii ya Mwenyezi Mungu kuuliza ni nani anataka nimpe, ni nani nimsamehe, nimsamehe, hii ni kila usiku, kila usiku. Na Lailatul Qadr ndiyo kila kitu, kama vile alhaju Arafa, kwamba hija ni Arafa, basi Ramadhan ni Lailatul Qadr. Man hurima khairuha faqad hurima, atakayenyimwa na kuikosa Lailatul Qadr wallahi amenyimwa. Ndugu zangu Waislamu, leo sitaki kuzungumza sana wala kuongezea speech baada ya kuzungumzia tukio hili la Lailatul Qadr. Sitaki kuongeza chochote. Tunahimizana ya kwamba kama hujaweka azma kulala msikitini, bado siku zipo, njoo msikitini. Tuache ibada za kutegea kwamba mimi bwana Mtume sema siku 27 tarehe 27 ndio wenyewe bwana. Naam, Mtume alituambia hivyo na zipo ahaditha sahiha, hadithi sahihi zipo, lakini mbona Mtume hakubaki siku hiyo moja peke yake? Yeye mwenyewe alikaa 10 zima, pamoja ya kwamba garantini siku 27, lakini mtu mwenyewe ahya ameuisha siku 10 zote ama 9 kabla ya mwezi kutoka. Wewe na mimi tunaweka hoja na sababu zidogo zidogo ya kwamba bwana hii ni sunna, oh bwana Mtume tuambie ni siku 27 bwana, hadithi zipo bwana. Lakini Rasulullah yeye mwenyewe hajakaa 27 peke yake, alikaa zote zote. Na sisi tuna kigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Nyie Waislamu mna kiigo chema kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa yule anayetarajia akhira, kwa yule aliyekuwa mawazo yake anafikiria akhira, wa dhakara Allah kathira, na ikawa yeye anamkumbuka Allah kwa wingi. Kwa hiyo tumuige Mtume, tuitafute Lailatul Qadr kama Mtume alivyotuambia, taharrau Lailatul Qadr fi witr min awakhir shahr Ramadan, itafuteni Lailatul Qadr katika masiku ya witri, tena mwisho wa masiku ya Ramadhani. Watukufu wa Islam, kila mmoja ajihimize, kila mmoja ajitume, ikiwa ni bed sita yako au ni 6 by 6 au ni matress yako ya 12 inches ama 10 inches, wallahi utakufa utaiacha mattress hiyo, mattress utaiacha. Na kama ni mke kama ni wake, utakufa utawaacha, na watamaliza idda yao na wataolewa, na uenda pia kutumika matress yako ama yangu hiyo hiyo. Iache kwa masiku machache, uje msikitini muombe Allah tabaraka wa taala. Iache. Na siku zote wanaume mara nyingi ndio wanatanguliaga kufa juu ya wake zao, mara nyingi. Ndio maana akikuuliza unataka kuuza nyumba utaniacha nini na watoto? Hii nyumba unaiuza babake Hamisi, alafu utaniacha mimi na watoto. Wanafahamu kwamba sisi tunatangulia, wanabaki wao. Aghlab mwanamke kutangulia akabaki mume, wachache sana, lakini wengi tutangulia sisi. Sasa tutangulie kwenye ibada pia, tutangulie kufa tu sisi, tusitangulie kufa peke yake, tutangulie paka kwenye ibada. Hii tunakumbushana kwamba namna itakapokuwa, wallahi utaacha kila kitu. Ikiwa ni saa nzuri, utaguswa kwenye viganja, ameshapoa huyu, kashakufa, ile saa inafunguliwa, mtu anaivua anatia mfukoni, kasharithi, kasharithi. Kwa hiyo inatakiwa Muislamu asighafilike kabisa na masiku haya, na Ramadhani tayari shitagulia. Sasa ile masiku yaliyobakia tufanyeni juhudi kubwa na tuweke azma ya kwamba tutaangalia nyumba ya Allah tabarak wa taala. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah, wale wanaotazama nyumba ya Mungu ni wale waliomwamini Allah tabarak wa taala, kwa sababu Allah atuambia ma kana limushrikina an ya'muru masajid Allah, haiwezekani wala haiwi kwa washirikina kuimarisha nyumba ya Allah tabarak wa taala. Hakuna aliyekuwa mshirikina aje tulipie stima hapa sisi ama tunulie maji ya kutawadha sisi, bali kazi hii ni ya wale waliomwamini Allah jalla jalaluhu, wala si ya Waarabu peke yao. Wewe kama unadai imani, basi simamia nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio Allah atuambia, innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Sasa hawa waliomwamini Allah na wakatazama nyumba za Allah, hao ndio wanaweza kuwa wakapatikaniwa kwenye uongofu. Sasa sisi Waislamu ikiwa tutakuja msikitini, lakini mtu asiweke kwamba mimi hii shilingi 300 naipeleka msikitini, hii 200 yangu naenda kuitoa sadaka, asiweke hiyo, yani yupo yupo tu, hii ni hasara. Almu'min tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah, tunasema mu'min atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Jenga kivuli sasa kupitia 50 yako, jenga kivuli sasa kupitia 1000 yako. Lakini ukisema bana kila siku kila siku, ndio kila siku, mbona wewe wala kila siku? Wewe unakula kila siku. Na hii sadaka ni kama vile ushuru. Serikali haiwezi songa bila ya ushuru wa wananchi, na nyumba za Allah na Uislamu hauwezi songa mbele bila sadaka. Serikali zote zimeweka Inaitwa nini? KRA, Kenya Revenue Authority, ndio ya kukusanya senti za kuendesha uchumi wa nchi na serikali, si ndio? Sasa Uislamu lazima tukusanye sadaka ili tuendeleze Uislamu wetu, lazima. Kwa hiyo tukikataa hili, tunaambia Uislamu kufa. Msikiti uwe na cobweb, ukienda chooni hakuangaliki, maji ya kutawadha hakuna, kwa sababu Uislamu hataki kutoa sadaka. Sadaka maana yake ni tax, ushuru. Tutoe ushuru ndani ya nyumba ya Allah, ufanye kazi ya Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amezileta aya nyingi zinazotuambia toeni. Tena akasema huwa khairun li anfusikum, hiyo ni khairi juu ya nafsi zenu, sio kwa mtu mwingine. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na atakayeepuka uchoyo wa nafsi yake, kwa sababu kutokutoa huo ni uchoyo tu. Ule uchoyo ndio kwamba usitoe, lakini ambaye atauepuka uchoyo wa nafsi yake, Allah asema huyu amefaulu. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atubariki na atufanyie wepesi kwenye maisha haya magumu, ili tutoe taksi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini taksi hii ni ya Mwenyezi Mungu, tutoe ushuru kwa Allah tabaraka wa taala, ambao jina la Kiarabu ni as-sadaqa. Tutoe sadaka ili ibada ziendelee, ili msikiti wetu uwe kwenye hali nzuri inayoridhisha. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.